Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kila habari tunayokuletea. Naam, kwa sasa habari tulizonazo ambazo kiukweli ni breaking news ni kwamba klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam imeelekeza macho yake katika CAF AFCON 2019 ambayo ni mataifa yote ya Afrika, takriban mataifa 36 ya Afrika yanashiriki katika fainali za pamoja za ambazo ni fainali kubwa kuliko zote barani Afrika. Naam, fainali hizi kwa sasa zinachezeka katika nchi ya Misri ambazo zinaanza mwezi Juni kumalizika mpaka tarehe 10 na ngapi mwezi Julai wa huu mwaka 2019. Kama unavyojua timu yetu ya taifa pia Taifa Stars imetuma kikosi chake cha maangamizi ambacho kiukweli kinaliwakilisha taifa letu vyema, japo kwa kuteleza tu ni kwamba mechi ya kwanza ni kwamba Taifa Stars iliweza kupata kipigo ambacho ni cha mbwa mwizi, yani tunasema cha takriban magoli 2-0. Naam, katika mchezo huo kama unavyojua Taifa Stars ilijitahidi na kiukweli pongezi kama sio shangwe zote ziende kwa golikipa wetu namba 1, tunazungumzia Aishi Manula ambaye alionyesha kabisa kwamba kuyapangua mashambulizi takriban 30 ya wapinzani wetu wa jadi ambao ni Senegal. Kama unavyojua Tanzania ilijitahidi kwa sababu Senegal mpaka sasa ndio iko katika namba 1 ya renki ya FIFA katika viwango vya ubora kwa timu za mataifa yetu ya Afrika. Naam, hizo sio habari. Habari tuliyokuletea kwa sasa ni kwamba kuna taarifa ambayo kiukweli ni ya kushangaza kwamba klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam inamtaka yule mbaya wetu, yani nasema mbaya wetu yule jamaa aliyefunga goli la pili wa Senegal, yani nazungumzia Diatta ambaye alifungua bonge la mshuti ambao kiukweli kama pale mtu yeyote angeweka iza mguu wake au kichwa chake, kiukweli mpaka sasa tungekuwa tunajadili tofauti kwamba miongoni mwa wachezaji wetu wako katika mochwari au aidha wapo wamelazwa ICU baada ya kuvunjika moja wapo ya viungo vyao. Naam, hiyo inakuja baada ya kuonekana kabisa kabisa kwamba baada ya kupigwa kona ile ambayo Hassan Kessy aliisababisha ile kona ikaanzishwa na wachezaji wa Senegal, lakini ikaja kumkuta.